P-Funk Majani ambaye ni producer nguli wa muziki hapa Bongo, lakini pia ndiye baba mzazi wa Paula. Kwa mara ya kwanza amefunguka na amezungumza mengi kuhusiana na ishu inayomkabili mtoto wake Paula pamoja na mzazi mwenzake Kajala. Najua hili ilikuwa ni shauku ya watu wengi sana kupata kusikia chochote kutoka kwa huyu baba. Na unakumbuka pia nilikusogezeaga story nikakwambia kwamba kuna watu wamelalama wanasema kwamba tunamshusha hadhi huyu baba, ukizingatia yeye ndiye watu wa kwanza kwanza kabisa ambao wamewavusha watu wengi sana kupitia kutoka kimziki wa Bongo Flava, lakini yeye ndiye aliyechangia kwa asilimia nyingi sana kutoa mziki kule chini na kufikisha katika level hizi hapa ambazo uko sasa. Kwa hiyo kwenye industry ya Bongo Flava ni mtu ambaye anaheshimika sana. Alafu yakaja yakatokea mambo haya hapa yanayomhusu yeye, ukizingatia huyo ni mtoto kabisa wake yeye aliyetokana na yeye. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna ile hali fulani vya kumshushia heshima. Japo alizungumza kwa upande mwingine kupitia Instagram page yake, alireposti issue ambayo alitweet, hakwenda direct, ila tu alizungumza kwamba ni muda wa kuzima zile takataka zote na muziki uchukue nafasi yake. Takataka ina maana ni vile vitu ama drama, kwa sababu kipindi kile ndo drama zilikuwa zimehit sana. Yaani kila kukicha kuna jambo linazungumza kuhusiana na Kajala, Harmonize, Paula. Kwa hiyo akasema kabisa hizi takataka zizimwe na muziki uchukue nafasi yake. Watu walitamani yeye aongee kitu kuhusiana na haya mambo, lakini kupitia kipindi cha XXL cha Clouds FM, baba huyu amepata kufunguka mawili matatu kuhusiana na mambo yote yanayoendelea, na ameonyesha kabisa kuudhika na vitu ambavyo vimefanyika, kwa sababu vinamwathiri kwa upande wake na hata kwa familia yake, kwa sababu sasa hivi ana familia nyingine na watoto wengine na mambo mengine kama hayo. Lakini kubwa zaidi alilolisema ni kwamba yeye alishajivua, alishanyoosha mikono kwa Paula since, yani tangu mwaka jana alishajitoa kabisa kwa Paula baada ya Paula mwenyewe kusema kwamba yeye sio baba yake, unaona. Na amesema kabisa kwamba huyu mtoto anatafuta laana. Just imagine baba kusema kwamba mtoto anatafuta laana, yule mtoto likamfikia, kwa sababu unajua maneno yanafanya nini, yanaumba. Hajasema kwamba ana laana au atapata laana, anatafuta laana. Kwa hiyo baba imefikia kipindi kwamba kuna ile hali fulani kwamba unamwangalia alafu hauna namna ya kufanya sasa, kwa sababu yeye mwenyewe mtoto alishakukataa na kusema kwamba sio baba yangu. Anyway, ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya quotes ama maneno ambayo ameyazungumza kupitia kipindi hiko ili uweze kujua ni vitu gani ambavyo amevisema. Kikubwa alisema kwamba nilishawaambia tangu mwaka jana kwamba mimi nilishajitoa, nilishanyoosha mikono kwa Paula. Mtoto anatafuta laana. Alishanitamkia kwamba mimi sio baba yake. Kajala sio familia yangu. Nilifanya uamuzi mbaya kuzaa na mtu ambaye sio sahihi kuwa mama. Yanayoendelea kwa sasa hayanihusu. Hayo ni maneno ya P-Funk Majani. Anasema kwamba tangu mwaka jana alishasema kwamba yeye alishanyoosha mikono, alishajitoa. Na haya kweli aliyazungumzia kupitia Dizzim Online. Alifanyiwa mahojiano pale akazungumza, unaona, na Paula akamjibu kupitia Insta story yake akasema akinipenda mamangu inatosha. Kwa kuenda hata hayo maneno pia anamuumiza baba. Yaani anamuumiza sana kiasi cha kwamba ashindwe kufanya kitu chochote. Na ndio maana hapa anasema kwamba yeye alishajitoa, alishanyoosha mikono kwa Paula kusema kwamba mimi sina kazi yoyote ya kufanya kwa huyu mtoto. Na zaidi P-Funk alimlaumu sana mama yake ambaye ni Kajala. Unaona, alimlaumu mama wa mtoto ambaye ni Kajala. Kwa hapa anasema mtoto anatafuta laana kwa sababu alishamtamkia mwenyewe kwamba sio baba yake. Na hapa anadiriki kusema kabisa kwamba Kajala sio familia yake. Na anasema zaidi kwamba alifanya maamuzi mabaya sana ya kuzaa na mtu ambaye sio sahihi kwa mama. Kwa hiyo mpaka yeye imefikia hatua kwamba anaona kabisa kwamba Kajala hafai kuitwa mama, hafai kuwa na mtoto kwa sababu hawezi kulea mtoto. Kwa sababu kama mtoto sasa hivi ana miaka 18 alafu ndio hivyo kasharibikiwa. Na ukishafika miaka 18 ndio stage ya kuingia nini, utu uzima. Sasa kama tayari uko kwenye utoto wako, sijui ni kuwa na skendo nyingi sana. Je, huku unapoendelea kukua ni vitu gani ambavyo utawathibitishia watu kwamba wamebadilika zaidi? Ndio tayari ushaupata umaarufu na tayari kuna zile tabia za awali ndo ambazo zinakaa zaidi kwenye mioyo ya watu, kwamba yani kuna watu wanakuclaim kwa vile vitu vya mwanzoni kabisa walivyovifanya, hata kama ukija kubadilika, lakini kuna ile hali fulani ambayo huwa inatokea mtu kutokuamini sana kama umebadilika. Vitu vingi sana tumeviona vinavyotuaminisha mambo kama hayo. Sasa anasema kabisa kwamba yanayoendelea kwa sasa hivi hayamuhusu.
Hakuishia hapo, akazungumzia kwenye swala la kuvujisha video na akazungumza habari hiyo kwamba yani sio sahihi, yani kwamba yani kuvujisha video na picha na vitu vyote ambavyo wamevifanya hawa watu Paula na mama yake ni kwamba sio sahihi kabisa. Akasema kwamba mimi kwa sasa nina familia yangu ambayo nina play kama baba, na wanavyoendelea kufanya vinaathiri mpaka familia yangu hii nyingine, kwa sababu inahusishwa nao, au uchafu wao una reflect kwa hawa wengine wanatuvunjia sana heshima. Akaendelea kusema kwamba maisha sio Instagram, sehemu ya kutatua shida za kifamilia sio Instagram. Vitu vya kifamilia vinajadiliwa kifamilia na sio kuwekwa kwenye mitandao. Masuala ya kuvujisha video sio sahihi. Unaona, kwa maana nyingine hapa amemaanisha kitu, amemaanisha kwamba kwa sasa hivi yeye ana maisha mengine ama ana familia nyingine, kwa hiyo ana play part kubwa sana kama baba katika ile familia. Unaona, kwa hiyo vitu ambavyo anaendelea kufanya hii familia nyingine ama dada wa wale watoto wake wengine wadogo waliozaa na mtu mwingine vinaathiri mpaka hiyo familia. Kwa maana nyingine kwamba hata huko shule wakishagundulika kwamba hawa baba yao ni P Funk Majani, P Funk Majani pia ni baba wa Paula. Kwa hiyo unaona kabisa kuna vitu ambavyo vinazidi kuwaathiri kwamba wanatazamaji huko shule. Na ndio maana hata kwa habari ya Paula watu wanamwambia sasa wewe shule yote utakayoenda utapokelewa kweli, kwa vitu ambavyo vilikuwa vimefanyika. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kuna ile hali fulani ambayo yeye kama baba hajafurahishwa. Lakini afanye nini wakati mtoto alishamkataa? Lakini pia the same time unaona kabisa anasema kabisa kwamba anatafuta laana. Lakini kwa namna moja ama nyingine anasema kabisa vitu hivi vinamwathiri ama vina reflect hata hawa wengine, unaona, na anasema kabisa kwamba anavunjia heshima na maisha sio Instagram. Yaani kwamba kama kuna shida imetokea baina yenu nyinyi wawili, sio lazima kuyaweka matatizo yenu Instagram, kwa sababu Instagram sio sehemu ya kutatua, bali ni sehemu ya kuendelea kusambaza na watu wazidi kuwacheka. Kwa anachomaanisha kwamba kuna vitu ambavyo vinapaswa kujadiliwa kifamilia apart from kuviweka ama kuviexpose kwenye social media, kwa sababu inakuwa halileti ufumbuzi wa tatizo, zaidi linakuwa linaongeza tatizo. Kwa hiyo kama mtu mzima kabisa ameshauri kwamba kuna mambo ambayo kama moja mbili limetokea, basi unakaa na familia, unakaa na mwenzako, mnakuwa mnajadili, mengine yanaisha. Sio lazima kila kitu kifike kwenye nini, kwenye mitandao na mambo mengine kama hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba masuala ya kuvujisha hizo video sio sahihi kabisa. Kwa upande mwingine amezungumza kwa habari ya wazazi wa Kajala, yani wazazi wa Kajala. Anasema kwamba wazazi wa Kajala hawana ushirikiano. Nimeshawapigia sana simu, analeta visingizio. Nadhani wanaendekeza hivi vitu. Huwezi kuwa mzazi alafu ukae kimya wala humkemei mwanao kwa matendo yake. Nadhani wanapendezwa na haya mazingira, labda ndiye anayepeleka mikate nyumbani, hivyo wanashindwa kumsemea. Kwa maana ya kwamba unajua vile mtoto anapokosea, wazazi wanatakiwa play part kubwa sana ya kumweka sawa, hata kama tayari ameshakuwa star mkubwa, hata kama ni mtu mzima, wazazi bado wana ile nafasi ya kukurekebisha kwa sababu wao ni wakubwa kwako, na vitu vinavyofanyika either kwa namna moja ama nyingine tayari wameshavipitia, hata kama hawajavipitia, kuna yale kuna ile hali fulani ya uzazi, unajua. Kwa hiyo hapa anasema kwamba alishaongea na wazazi wake wa Kajala. Unajua kama mtu ambaye amezaa naye hivyo anafahamiana pia na wazazi wa Kajala. Ameshawapigia simu sana, lakini wanaleta visingizio. Kwa hiyo hata wao pia P Funk anawalaumu kwamba wanaendekeza hivi vitu, kwa sababu huwezi kuwa na mzazi alafu akae kimya, wala huwezi kumsema, kumfokea mwanao, wala kumkemea kwa matendo mabaya ambayo anayafanya. Kwa hiyo anasema huenda wanapendezwa na haya mazingira, labda yeye Kajala ndo anapeleka mkate, kwamba anahudumia wazazi wake ama familia yake kwa namna moja ama nyingine, anaihudumia sana, na ndio maana wazazi wanashindwa hata kuwa na sauti juu ya huyo mtoto, kwa sababu anajua tukikemea ama tukimwambia kitu fulani atastopisha kufanya hivi vitu ambavyo anavifanya kwetu, kutukea, kutupa chakula, kutuvalisha, kutufanya tuishi. Kwa hiyo anaamua kufanya nini? Kunyamaza. Haya ni maneno machache ya P Funk Majani aliyozungumza kupitia kwenye mahojiano yake ya siku ya leo. Najua ni vingi sana mlitamani kuvizungumza, lakini hata hivi alivyozungumza vina maana kubwa sana, kwa maana ya kwamba yeye alishajitoa na alishatuambia kwamba alishajitoa kwa Paula, na Paula mwenyewe alishasema kwamba akimpenda mama yake inatosha, kwa maana ya kwamba alikataa kwamba yeye P Funk Majani sio baba yake kabisa. Kwa kila kitu akakiacha kwa Kajala, lakini zaidi alikuwa anamlaumu kwa malezi. Na hapa unaona kabisa Amethibitisha kusema kwamba ni kama anajuta hivi kuzaa na Kajala, kwamba kwa sababu hafai kuitwa mama, unaona, kwa maana ya kwamba malezi anayompatia mtoto hastahili kabisa kuitwa mama bora. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi katika hayo yote uliyoyasikia? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia.